Kama mnavyofahamu, michuano ya CHAN inaendelea kutimua vumbi pale dimba la Benjamin Mkapa kunako mchezo wa kundi B, na hapo kesho ni timu ya taifa ya Tanzania tukiwa ni wenyeji pamoja na timu ya taifa ya Madagascar hapo kesho. Kubwa tumezungukia mashabiki kujua maoni yao kuelekea kunako mchezo huo. Mchezo uliopita ilikuwa dhidi ya Mauritania na mlishuhudia kilichotokea Tanzania akitoka na ushindi wa bao 1-0. Na niko na mashabiki kuangazia sasa kwa upande wa kesho, wao wanatazamaje kuelekea mchezo huo. Habari yako?
Habari yangu nzuri, kwa jina naitwa Hassan Udi Marijani aka Mzee wa B, ni afisa mhamasishaji wa Karume Unstoppable na pia ni mzalendo wa kufa wa kulia lia kwa ajili ya timu yangu ya taifa ya Tanzania. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutuletea mashindano haya katika ardhi takatifu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Haya mashindano yamefungua milango mingi sana, haswa kwa vijana pamoja na waandishi wa habari na hata sisi mashabiki. Lazima tupate utamaduni na kuelewa kuhozi vitu kama hivi. Zinapokuja fursa kama hivi ni vitu gani sisi tunanufaika? Kwa hiyo taifa letu nadhani litakuwa limenufaika kwa kupata income, yani nikimaanisha kwamba hela ya kigeni, na sisi tumepata culture, utamaduni wa kujua wa aina nyingi. Lakini haya yote haiwezi kupatikana kama hatutokuwa na timu bora ya timu ya taifa. Na hii timu ya taifa bora haiwezi kuteremka tu kutoka kwa Mungu au kutoka wapi, isipokuwa inahitaji nini? Maandalizi na wazalendo wenye kujitolea. Nchi yenye watu wasiopungua milioni 67 kwa takwimu, lakini tumepata wachezaji ambao kwa 30 mpaka 28 wenye kuliwakilisha taifa letu ni vizuri sana. Tumecheza mechi mbili na tumeona. Kwa nini tumeona? Mechi tu ya kwanza tulivyocheza ni tofauti na mechi ya pili tulivyocheza, kwa sababu wakati tunaanza mashindano watu walikuwa bado hawajasoma Tanzania. Kwa hiyo Mauritania walijitahidi kuisoma mechi ya kwanza, na ndio maana mechi ya pili tukaona tumepata ushindi mfinyu. Lakini all of all, ili uendelee mbele katika makundi ni lazima ukusanye pointi zako. Utakusanya kwa njia gani? Ni wewe, mashabiki pamoja na wachezaji na nchi kabisa. Kwa hiyo tunaendelea mechi ya kesho. Tunasema mashabiki wa Tanzania tuamke. Kwa nini tunasema tuamke? Fursa haziji hivi hivi. Tunahitaji mashindano mengine makubwa zaidi ya CHAN yaje hapa. Moja ya sababu ya kutuletea haya mashindano ni sisi kujaza katika viwanja. Tunajaza katika aina gani? Tunajaza kwa ajili kama vile shabiki wa 12. Tunapokuwa pale uwanjani tunaitia morali timu yetu. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho, ningeomba Watanzania wote tujitokeze kwa wingi. Bahati nzuri viingilio tulivyowekewa kwa watu wa Dar es Salaam ni viingilio rafiki. Hauwezi ukatoa sababu ya kwamba nashindwa kwenda kuangalia timu yangu ya taifa eti kwa sababu wewe hauna kiingilio. Hii serikali yetu ni bajeti, hii rais wetu alibajeti na akaona mazingira ya Dar es Salaam shilingi 2000 ni hela ndogo sana. Iweje uweze kwenda kunywa pombe, kuingia katika vilabu kwa hela kibao, ushindwe kutoa shilingi 2000 yako kwenda kuangalia timu yako ya taifa? Uzalendo kwanza, vilabu vyetu baadaye. Tunatoa ushauri katika makocha, wachezaji wajue kwamba sasa wapo Tanzania, wajue sasa tunataka tuipromote Tanzania, na hakuna njia yoyote ya kuipromote Tanzania ila ni kupitia mashindano ya CHAN kama hivi. Karibu Tanzania, karibu CHAN.
Na unahisi katika mchezo uliopita dhidi ya Mauritania umetoa funzo gani kuelekea katika michezo inayofuata hususan mchezo wa kesho dhidi ya Madagascar?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa dakika 90 na mchezo wa mpira ni mchezo wa wanaume 22. Ina maana 11 wapinzani, 11 ni nyinyi. Tusitoke nje ya uwanja tukasema kwa sababu Mauritania wanaonekana ni watu wa kawaida tukaenda kudharau. Ina maana funzo tulilopata wa Tanzania kuelekea mechi ya Mauritania, kwa sababu mpira tuliumaliza katika midomo kabla hujachezwa. Hatimaye tulipofika kwenye pichi tulichokiona nadhani tumekiona. Sasa tujifundishe pale kwamba tusimdharau mtu yoyote kwenye CHAN. Haya yanaitwa fainali ya CHAN, haitwi mashindano ya CHAN. Ina maana timu zote zilizoingia pale zimequalify huko zikapata tiketi ndio zikaja kuingia pale. Kwa hiyo ile ni fainali, hata ukicheza na timu yoyote, kwa sababu waliokuja pale ni wale walioshinda katika sehemu zao. Funzo wachezaji wa Tanzania, funzo viongozi wa Tanzania, tusidharau mechi yoyote mpaka tumalize mechi zetu katika kundi zetu. Hii ina sababu gani? Dharau siku zote zinaweza zikamwangusha mtu. Kwa sababu gani? Tumeona timu kubwa zimefanya kwa dharau zimefika. Tulipata mfano wa kuiona Argentina alicheza na Saudi Arabia. Kilichotokea kombe la dunia, ile mechi watu wote walishangaa. Argentina alifanyaje? Alipotea. Tuliwaona Zamalek walicheza na Stellenbosch. Kilichowakuta Zamalek kwa dharau zao, tunaona kilichotokea. Sasa ili ni funzo kwa kila mchezaji wa Kitanzania, ili ni funzo kwa kila kiongozi wa Tanzania, ili ni funzo kwa kila shabiki wa Tanzania. Tunapokwenda kwenye vita, sisi wote ni maadui. Usimdharau adui.